Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurudisha fomu leo hii tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2025. Lakini vile vile niwashukuru Wazanzibari katika mikoa yote mitano. Ukweli ni kwamba kazi ya kutafuta wadhamini sio kazi rahisi, kupita katika mikoa yote mitano Unguja na Pemba. Kwa hivyo kwanza nashukuru wananchi wote wa Zanzibar kwa kunisapoti, kwa kuwa na hamu ya kutaka kunidhamini. Bahati nzuri, fomu ya udhamini inataka watu wachache. Walikuwa wanataka kunidhamini walikuwa ni wengi. Lakini niwashukuru wale wote ambao walikuwa na nia hiyo ya kunidhamini. Lakini vile vile nishukuru sana familia yangu. Na pia nishukuru chama changu kwa sababu jambo ambalo liko mbele yangu ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo leo hii sina maneno mengi ya kuzungumza kwa sababu leo nimerudisha fomu, tarehe 11 ndio siku ya uteuzi. Sasa hapo ndio kazi inaanza. Lakini niwaambie tu Wazanzibari wakae sasa kufuatilia, kwa sababu jana tu katibu mwenezi amekuja kupanga ratiba ya kampeni. Tuna mikutano isiyopungua 20 Zanzibar hii, na mikutano hiyo tutafanya katika viwanja vya wazi, lakini vile vile nitajiandaa kupita kila maeneo, maeneo ya bodaboda, sokoni na kila pahali ili kuzungumza na wananchi, kwa sababu nataka lengo langu wananchi wa Zanzibar kuja kunipigia kura, wasikilize nini nimetaka kuwafanyia Wazanzibari. Kwa hivyo mimi niwaombe Wazanzibari tuendeleze kudumisha amani na utulivu, na hasa kipindi hiki na kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hivyo mimi niwaombe tu ndugu zangu waandishi wa habari, pia na nyinyi niwashukuru sana kwa hii hatua ambayo mnahabarisha umma ni nini kinachoendelea. Lakini vile vile niwashukuru Tume ya Uchaguzi Zanzibar kupitia mkurugenzi na mwenyekiti wa tume kwa yale mazingira mazuri ambayo wameyaweka. Kweli ni kwamba wanastahili pongezi kwa sababu wanachokifanya ni kwa ajili ya mustakabali mzima wa siasa Zanzibar na demokrasi. Ukweli ni kwamba demokrasi imekuwa. Kwa hivyo sasa hivi niwaambie Wazanzibari tusubiri tarehe 11 siku ya uteuzi. Ni hapo sasa nianze kama nilivyosema, navaa kiatu cha marehemu Karume. Kwa hivyo Ameir Hassan Ameir ndio anayevaa kiatu cha marehemu Karume kuleta maendeleo ya Zanzibar. Nzuri, mimi kama Ameir ni mzalendo, ni mzalendo Mzanzibari kindakindaki, na kwenda mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, ili mradi kuwafata wananchi, kuwaelezea sera zangu na mwisho wa siku wanipige kura tarehe 29 tukijaliwa. Kwa hivyo mimi nitatumia kwanza mguu, nitatumia gari, nitatumia baskeli, sehemu ya kwenda kwa bodaboda nitakwenda kwa bodaboda, sehemu ambayo watu watataka kunibeba basi mimi nitawaambia wanibebe, ili mradi tutimize azma ya kuwafikia wananchi, kusikiliza sera za Chama cha Makini ambazo ni sera ambazo za matumaini za kuwakomboa Wazanzibari hapa walipo na kwenda katika maisha bora ya kila Mzanzibari nataka yamfikie.